Yes, sisi kauli mbiu bado tunaendelea kusema kwamba tunakanyaga mpaka CHAN kwa sababu ndo ambayo tulianza nayo tukaenda Kenya vizuri kabisa na tukaweza kuwakanyaga Harambee Stars. Bado inaendelea kuwa hivyo na kusalia hivyo kwa sababu bado tunaamini na tuna imani kubwa sana na timu yetu ya taifa ya Tanzania kwamba itafanya vizuri. Lakini pia kwa upande mwingine historia inatubeba sisi kama Watanzania kwa sababu mwaka 2009 kama ambavyo mlishuhudia kitu ambacho tuliweza kuwafanya Ivory Coast. Tuliwapiga Sudan hapa, tukawapiga na kwao, mwisho wa siku tukaelekea Ivory Coast pia mambo pia yakawa kidogo hayakuwa mazuri, lakini mwisho wa siku tulifikia lile lengo. Sasa imani na matumaini yetu ni kwamba bado tuna nafasi na tutaendelea kufanya vizuri. Kikubwa tu ni hamasa kwa Watanzania wote kuendelea kujitokeza uwanja wa Taifa. Kiingilio ni rafiki kabisa, 2000 tu haiwezi kukushinda. Unafika uwanjani na kutoa support kwa timu, na umoja wetu ndio ambao utawafanya wachezaji wetu pia wakapata moyo wa kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuungane Jumapili kwa ajili ya kuweza kutoa support kwa timu yetu, lakini pia tuchaji simu zetu, tuhakikishe kwamba zinachaji full kabisa ili tuweze kuwamulika Sudan. Sisi
Mimi na machache tu leo hii kuelekea kwenye mchezo huu, kwa sababu viongozi wangu hapa wataongea yaliyo mengi. Kikubwa ni kusisitiza watu kuendelea kufika. Mambo mengine yote ya kiutawala katibu ataelezea. Tunapata maswali mengi katibu kuhusu usalama, ni usiku, ngambia hiyo haina tatizo, sio mechi ya kwanza kucheza usiku na TFF wako vizuri kwenye idara hiyo, kushirikiana na vyombo vingine wao watalielezea zaidi, hilo ni la kwao. Kwa hiyo niwatoe hofu wa Tanzania, njooni kwa wingi uwanjani, tuendelee kuishangilia timu yetu. Hamasa ile ambayo tulionyesha kuanzia dakika ya 76 na 8 hivi kwenye mechi ya Burundi, tunahitaji kuiona ikianza mwanzoni kabisa, na ile tulivyoanza kuwasha zile tochi zetu kuanzia dakika kama ya 60 hivi, basi kwa sababu mechi inaanza saa 1 tuanze dakika ya kwanza ili watambue, ulimwengu mzima ujue kwamba Watanzania sasa morali yao iko juu na kwamba soka inaendelea kuwa mchezo pendwa zaidi nchini Tanzania. Lakini na machache kidogo kuhusiana na mashabiki ambao tungependa kuwa nao uwanjani. Nilikuwa nimeongea na katibu hapa kabla ya tujaanza live. Tuna tiketi 500 ambazo tutazitoa kwa udhamini. Tumepata mdhamini ya GF Truck, najua shirikisho mnamfahamu, amesha engage na mambo mengi ya kimichezo na baadhi ya timu, ametupatia tiketi 500. Kwa hiyo sisi wanahabari tukaona tuzigawanye, tusipendeleane wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu kwanza sisi tayari tunaingia sasa na kiingilio chenyewe shilingi 2000, tukaona tuzigawanye katika maeneo matano tofauti, kwamba watoto yatima tutatembelea kituo cha watoto yatima, tutawapa tiketi 100, wao tutawapelekea. Lakini kwenye vyombo vya habari, kwa sababu tukitoka hapa tutaendelea na ile media tour, na tutaungana na ndugu yetu Karigo na kakaaji hapa, na wenyewe tutatoa tiketi 100 kwa vyombo mbalimbali vya habari kuwapa wasikilizaji wao. Lakini kwenye social media zetu tutagawana sisi watu wa hamasa hizo tiketi 100, tutagawana pia tiketi 100 kwa ajili ya kuwapa mashabiki wetu ambao wanatufollow kwenye accounts zetu. Lakini pia tutakuwa na tiketi 100 kwa ajili ya wanafunzi wa mwanzo kuwahi kufika wakiwa na kitambulisho wa sekondari. Wasije wakaja wa shule ya msingi kidogo na mechi ni jioni ikaleta shida. Wanafunzi wa sekondari 100 wa mwanzo tutakuwa tuko nje pale kwenye geti la upande wa wanapoingilia Simba, siseme la Simba ikaonekana nimewamilikisha. Tutakuwa upande ule, tutatoa 100 kwa wanafunzi. Lakini 100 zingine zilizobaki tutatoa kwa wadada waliovaa jezi na wamejichora kwenye mashavu. Tuliwaona mechi ya Burundi wachache. Sasa tunataka wawe angalau wengi zaidi. Kwa hiyo mdada ambaye atakuja amevaa jezi ya timu ya taifa na amejichora alivyokuwa amejichora kwenye mashavu yao kule, basi wana tikiti zao 100. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo tunashukuru TFF, katibu amenihakikishia tutapata hizo tiketi 100. Tunashukuru GF Truck kwa kuendelea kuwa na soka la Tanzania, lakini ushirikiano najua ni mkubwa kwa wenzetu katika kutimiza hili, lakini tunaendelea kusisitiza, bado tunaomba mialiko ya media house. Tunazo nyingi zimetuomba, lakini kuna nyingine bado kidogo zinasuasua. Tuiteni tuzungumze wote kwa pamoja, kwa sababu vipindi vya michezo mnavyo. Kwa hiyo msisite kutuita, sisi tuko tayari. Sina shaka na ndugu yangu Haji amekuwa ni mtu mzuri sana kwenye vyombo vya habari, kwa sababu na yeye ni mwenzetu katika habari vile vile. Kwa hiyo anafahamu mahitaji ya mtu wa kuhamasisha katika kipindi kama hiki. Kwa hiyo tafadhali sana Tuiteni tuzungumze, watu wa televisheni, watu wa radio, hata kama ni magazeti. Kwa mfano katibu, tukitoka hapa tunaenda Mwananchi Communication, wametuita na wana digital platform. Kwa watu wa media mna digital platform, hata kama ni gazeti tu, tuojini tuzungumze, habari zifike kwa Watanzania ili vijana wetu kazi ibaki kwao wao. Yaani sisi tubaki tunawadai wao matokeo, lakini kwa maana ya kushangilia na support nyingine yote, sisi tuwe tumetimiza jukumu letu.